Tuko na hot code kuhusiana na msanii Diamond bwana, anamalizia nyumba yake ya Jangwani na ni nyumba ya ndoto yake. Hili halina ubishi. Diamond bwana kwenye kufanya kufuru katika masuala kama ya magari, lakini pia na nyumba huwaga ni jambo la kawaida. Sasa mchongo bwana, mchongo sio kuwa na nyumba kali ama mchongo kumalizia nyumba yake Jangwani, mchongo mzima bwana kumiliki majoka na kuyafuga, na kama kawaida yake Diamond bwana kuwa na mafuvu ndani ya nyumba yake, hata katika Wasafi pia lebo kule katika headquarter imekuwa ni jambo la kawaida. Na changamoto nyingine pia Diamond sasa hivi amekuwa akijihusisha kwa asilimia kubwa hadharani kabisa kuweza kuvaa pete za mafuvu, lakini pia hata zile cheni ambazo zimekuwa zikiashiria Freemason Group, yani Masonic Group. Hapo ndo watu wamekuwa sasa wakianza kuona kabisa kwamba Diamond bwana anapotea, na hata ilipofikia wakati kabisa imeweza kujidhihirisha na Diamond amekuwa hana hofu wala hashtuki. Yani wanaoshtuka ni mashabiki zake Nasib Simba la Masimba Dangote, lakini yeye kama yeye anachokifanya na anachohisi kabisa kwamba ni sahihi kwa upande wake kinaendelea kumpa furaha, lakini pia ameendelea kuwa on step kabisa katika mziki wake, na anachojali kwa sasa hivi ni kwamba mashabiki zake wanapata ladha nzuri na wanapata kile wanachokihitaji. Lakini kuhusiana na personal lifestyle ni kwamba wamwachie yeye mwenyewe, na kuna kauli ambayo ilishawahi kutamba sana, nimeweza kuinukuu kabisa kwamba anakwambia anachokifanya mtu basi huwa akosei, bali wanaotafsiri. Kwa hiyo huenda kwa yeye anachokiamini kabisa kwamba yeye kuvaa cheni za mafuvu ama kuvaa cheni ambazo zinaashiria Freemason, basi yeye hakosei, bali sisi tunaotafsiri ndo tunaokosea. Je, kwa wewe mwenzangu una maoni gani ama ushauri gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni mostly Hatuboy Media, short and clear, and this is how we do.